Kwanza ni ratiba ngumu. Ukiangalia Simba, yes, amepewa siku nyingi za kupumzika na akianza kampeni ya kucheza michezo atacheza michezo back to back, na ikumbukwe michezo yote ambayo anakwenda kucheza ni michezo migumu, kwa sababu ana mchezo wa Singida Black Stars. Kumbukumbu mbaya kwa Simba ni kupoteza katika mchezo wao wa mwisho. Ikumbukwe mchezo wa FA walikutana, Simba akapotea akafungwa goli 3 kama sikosei, yes, na Singida Black Stars. Lakini ukiacha hivyo wanakwenda kucheza na TRA, yes, miongoni mwa timu bora ambazo zimefanya investment ya kutosha, wana quality, japo kuwa kuna numbers pia wachezaji ambao huenda wakawa sio sehemu ya kikosi kwa sababu wapo TRA kwa mkopo wakitokea kwenye kikosi cha Simba, mtu kama akina Chamou Karaboue, ukiacha hivyo Mzamiru Yassin, yes, utagundua kwamba kuna numbers pia wachezaji ambao wapo hawatakuwepo sehemu ya mchezo, lakini bado ubatilishi kwamba ni mchezo ambao utakuwa rahisi. Ukiangalia mwenendo wa yes, ukiangalia Pamba ambao kimsingi wamekuwa bora hususan katika uwanja wao nyumbani pale CCM Kirumba, na Simba atafika pale CCM Kirumba. Ikumbukwe mchezo wa mwisho wa Pamba ambao ulichezwa siku ya juzi dhidi ya Azam FC. Unaona namna ambavyo walitoa mechi nzuri kwa Azam FC, mchezo umemalizika kwa sare ya kufungana goli 2-2. So far kutoka hapo atarudiana pia na TRA. Kwa hiyo utagundua kwamba ana ratiba ambayo ukiangalia ni ratiba ngumu ambayo kimsingi anatakiwa awe na timu bora, apige mahesabu yake vizuri, lakini pia itahitaji rotation kubwa ya kikosi kwa maana utegemei kumwona mchezaji atakayecheza tarehe 7 aje acheze tarehe 11, aje acheze tarehe 14, siku 15, aje tena acheze tarehe 20, siku tarehe 18, yani hivyo huwezi kuona mchezaji huyo huyo akacheza. Ukiangalia ni mechi ambazo zina intensity ya juu, so far zinatakiwa wachezaji wapate muda wa kupumzika ili mradi waweze kutoa kitu kile bora. Kwa hiyo kwa Simba ratiba imekuwa ni ngumu, lakini kuna namna hapa kama ilionekana ratiba kama kuwabeba kwa hizi siku takriban 6-7 ambazo wamepata nafasi ya kupumzika kwa muda mrefu mara baada ya kumalizika mchezo wao wa dabi ya Kariakoo. Kwa in general ni ratiba ambayo sio kwa Simba tu, hata ukijaribu kuangalia timu zote ambazo zilikuwa na michuano ya kimataifa zimekuwa na ratiba hiyo tight. Ukiangalia Azam FC ratiba yake sio rahisi, ukiangalia Young Africans ratiba yake sio rahisi, lakini Singida Black Stars sio rahisi, kwa maana Singida kesho anacheza, anapaswa kurudi hapa acheze na Simba tarehe 11. Kwa hiyo utagundua kwamba ni ratiba ambayo imekuwa na mechi back to back, back to back, ili mradi kukimbizana na muda mchache ambao tuko nao kabla kwenda kwenye michuano mikubwa kabisa duniani.
Simba anacheza tarehe 7, tarehe 11, tarehe 14, tarehe 19 na tarehe 22. Coach Steve Barker na wachezaji kwa ujumla wanapaswa kufanya nini hasa pengine kulinda energy ya timu, lakini pia kuto kuruhusu kupatikana kwa injury, kwa sababu ukitazama katika michezo mitatu mfululizo ugenini, viwanja vya mikoani tunavifahamu ubora wake, lakini pia namna ambavyo kunakuwa kidogo na ugumu sana namna ambavyo kucheza viwanja hivyo.
Kwanza ni rotation ya kikosi. Yes, jambo la msingi kwa Steven Barker ni kuhakikisha anafanya rotation ya kutosha ya kikosi chake, lakini ukiacha kufanya rotation ya kutosha, awe na falsafa ya kuimaliza mechi mapema. Yes, yani mechi kwenye kipindi cha kwanza tu mechi iwe ishamalizika, kama Simba anaongoza goli 2, goli 3. Alafu pia kufanyike sabu nyingi ambazo kimsingi zitawapa wachezaji muda wa kupumzika. Ni kitu kibaya kumfanya Anicet Oura acheze dakika 80, dakika 90. Ni kitu kibaya kumfanya Libasse Gueye, Sul Wemba wacheze kwa dakika nyingi. Kinaweza kusababisha wakapata fatiki na wakashindwa kuofa katika mchezo ijayo. So far kwenye ratiba kama hii unategemea zaidi kwenye rotation ya kikosi, lakini unategemea zaidi kwenye namna ambavyo unaweza ukafanya mabadiliko ya wachezaji kwa haraka ili mradi wapate nafasi kubwa ya kupumzika, sababu mchezaji kama Anicet Oura akipata dakika zake 40, akipata dakika zake 50, 60 zinatosha na haziwezi kumsababisha akapata hiyo fatigue. Lakini ukimuova akicheza kwa dakika nyingi katika mchezo mfululizo anaweza akapata hiyo fatigue na mwisho wa siku mkashindwa kupata kitu bora katika kila baada ya mchezo. Kwa hiyo kwenye ratiba ngumu kama hii pale ndo ina-applyiwa neno la kuwa timu kubwa, kwa maana timu kubwa inakuwa na kikosi kipana, kwa maana kikosi kipana lazima kutakuwa na hayo mabadiliko kila baada ya siku. Leo acheze huyu, leo acheze huyu, leo anacheza Kibabage, kesho anacheza Mligo. Is it maisha endelee, leo anacheza Kapombe, kesho anacheza Duchu. Hivyo yani lazima kuwa na hizo rotation hususan katika maeneo muhimu. Mfano eneo ambalo anacheza kwa sasa hivi mtu kama Libasse Gueye ni miongoni mwa maeneo ambayo Simba ametegemea zaidi kutengeneza magoli yao, lakini pia Anicet Oura Ni eneo ambalo limekuwa likitegemewa na Simba kwenye kupata magoli, lakini ukiacha hivyo eneo ambalo sasa hivi anaonekana Ruemba kama kuliteka katika eneo la juu pia miongoni pia wa wachezaji ambao mwalimu anapaswa kuwalinda kwa namna yoyote ili kuhakikisha wanatoa kitu bora kila baada ya mchezo. So kitu kikubwa ni kuhakikisha wachezaji wanapatiwa muda mwingi wa kupumzika kwa maana ya hayo mabadiliko na rotation, ili mradi waweze kutoa game nzuri. Lakini kwa wachezaji wenyewe nadhani maprofessional wanatambua namna ambavyo wanaweza wakajilinda, hususan viwanja ambavyo wanakwenda kucheza ni vigumu. Kuna nyakati tahadhari kabla ya hatari ija kukuta. Kwa kipindi kuna nyakati bila hata ukiwa dereva lazima kwanza uangalie usalama wako kwanza, uangalie usalama kabla ya kumkadiria mwenzako kama ataweka usalama kwa upande wako. Kwa kwangu mimi nadhani Simba Sports wakifanya vitu hivyo wanaweza wakacheza vizuri na hiyo ratiba.
Shukrani sana Funga Meza.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.